Haya, kumbe mtungewe kushaamka.
Zamani gani? Nanka zamani hasima mpono. Mie najua muda wa kulala na muda wa kuamka. Sipitwi mie kirahisi rahisi.
Naona wenyewe sana mie.
Waswahili hawasemi hivyo. Waswahili wasema alalaye usimwanshe. Ukimwansha utalala wewe. Na mimi sitaka nilale.
Sawa, tusilumbane kwa vile huu ni usiku. Haya, ikio kyangu kya kula kiwapi?
Bwana wewe usitake nitia makosani. Aliyekwambia ufunge si mie. Dini ndio iliyokuamuru ufunge. Sasa waweza funga bila kula daku? Kwa huwa almuradi. Huwezi funga baba uwe na munguo.
Kwa hiyo kunkusudia kwamba mimi mfunge bila kula daku.
Vidaku vinywe vyakuwa kidigi. Na mimi hapa nishavila, nishamaliza, alhamdulillahi rabbil alamina, nishanuia kwa ajili ya kujafunga kesho.
Ya mie katika maisha yangu sijawahi kuona mwanamke mjinga kama wewe. Kwa sababu haiwi kwamba vyakula nachuma mie kwa nguvu zangu. We kazi yako ni kupika tu, lakini hata hivyo ukipika wapika size hiyo, mimi waniachana njaa yangu. Hana tabia gani, madhehebu gani haya?
Ehe. Wewe mtu mmoja ndio kwa huelewi. Sishakwambia vidaku vyenyewe vyakuwa kidigi kidigi. Basi hunifahamu?
Mwanamke wangu, hizi tabia si nzuri. Acha uroho.
Wanitukana sasa. Sasa wataka nitukana.
Na kutukana vipi na nakwambia kweli? Uwache uroho kwa sababu humu ndani tumie na wewe na ndugu yangu tu Musa uso. Hali namna kama hii. Na huyu Musa kankuja hapa kufunga tu. Akimaliza funga arudi nyumbani. Hujaga ni hivi, jawajaga we. Watoto hujua wana njaa. Acha uroho nakwambia tena. Utakuja kwenda shughulini kwa watu ususiwe chakula.
Ka hako mama sina akili ni. Mie nina akili zangu timamu. Najua hapa nkwangu, hapa nshughulini. Wapi mpige tonge, wapi nchote chote. Oh, huyo.
Mazoea yana tabu. Na siku zote taha chimwibawe. We mule kaburini waweza dai kulia kuliko pepo.
Weta toka munda ni mesa hizi nsilale usiku huu.
Awa hivi sasa sema kufungulia lango. Kama kunchukua kwa kuambiwa kweli nishakwambia kwamba hizi tabia unazokwenda nazo si nzuri za kera. Sasa kama we kunchukiwa toka. Na kama mwanamke kweli hasa kuanza hivi leo kila tu umefutarie. Utapika yako nyungu na pika yangu nyungu. Mimi kupika si shindi ati narithi kwa baba yangu mie. Kama pesi tu. Lakini kukwalisha kwambia ukichukiwa chukiwa vimba nuna basuka. Nenda pangulala na wai tusoma hati.
Ha, halo. Hujanikera kwa kufunga lango, nataka ukayafunge na madirisha. Maana hapa nilivyo mie si nje ndani. Na kwa hapa nalala na roho yangu razi wala sikereki.